Okay, kuna wale wameuliza una plan vipi wardrobe yako ya nguo za kuvaa Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa kweli Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku ndefu sana sana sana. Wote tunaenda makazini, muda wa kuplan ahead haupo. Muda mzuri ambao naweza nikashauriwa kuplan kama mwanamke feminine ambaye anapenda urembo, wa kuplani nguo zako za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa sasa ya ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi ukishamaliza kazi zako asubuhi, ukishaamka unaamka mapema mapema saa 12:30 au saa 1, inategemea Ijumaa umelalaje. Yeah. Na lazima uwe na event, yani wiki nzima unataka kufanya nini, unataka kwenda wapi. So ukiamka ukishtuka tu, nataka kwenda hapa. No, una plan Jumamosi. Jumamosi ni siku nzuri sana ya watu kufanya usafi, watu kufanya kila kitu, na pia kuplan ahead. Kwa mimi siku ya Jumamosi nina plan nguo ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Nazijaribisha kabisa, naona zinanifiti kazini, nikitumwa kazi za nje, nikifanya kazi za ndani, nikichepuka, sijui nikifanya nini, kwenda sehemu fulani, meetings na clients, meetings sijui na nini hivyo. Yani nakisha na nguo yangu inakuwa iko comfortable. Kwa nguo ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano ninaiplani Jumamosi pamoja na nguo ya Jumapili. Haya, nguo ya Alhamisi na Ijumaa naiplani Jumapili nikishatoka kanisani. Ndio nakuja na plani nguo ya kuvaa Alhamisi, nguo ya kuvaa Ijumaa. Ijumaa ina mambo mengi. Mnaweza kutoka kazini mtakiwa mtoke out weekend, unasema Ijumaa weekend inaanza Ijumaa. So nivae nini ambacho, au nibebe nguo ya ziada au ni hivyo. Ndivyo hivyo tunavyo plan. Kwa hiyo unavyo plan nguo, una plan na viatu, una plan na pochi, una plan na wigi, una plan na nywele za kusuka, hivyo. Mimi muda mwingi situmii sana saluni. Saluni kwa mwezi naweza nikaenda almost hata kwa mwezi mara tatu, mara nne. Yaani nikienda nimeenda saluni, nimeenda saluni kweli. Na nikienda saluni naenda kufanya pedicure, manicure na everything nice. Mimi napenda sana ma wigs. Wigs ndo zinanisaidia sana. Huku chini naweza nikasuka, lakini huku juu naweza nikapiga wig. Kwa hiyo unaweza ukanikuta Jumatatu niko na nywele zangu nimesuka. Jumanne niko na wigi jeusi. Jumatano niko na wigi la sijui la blonde. Alhamisi niko na wigi jeusi lakini lina kali kali. Ijumaa niko na wigi bob style. Jumamosi hivyo hivyo, yani wigs ndo zinanisaidia sana as a feminine woman. Yani kutokeleza wig, mawigi. Yeah. Na makeup ni makeup ni makeup, makeup napaka moja ila nabadilisha tu eyeshadow na lipstick. Bas, lakini makeup ni hiyo moja. Viatu unacheza nao kulingana na nguo na sehemu ambayo utatakiwa kuwepo kwa siku hiyo au kwa wiki hiyo. So yeah, that's how na plani my week ahead ya nguo. So usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare kwa wengine. Toa mawazo yako jinsi unavyoplani nguo zako wiki nzima. Au wewe ndo ukiamka tu ndo umevaa hiyo hiyo, hujui kama imechanika, hujui imepasuka, hujui umefanya nini. Yeah, toa maoni yako, usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Share na endelea na darasa langu la feminine kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 asubuhi na saa 10 jioni. Karibu sana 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 sana, endelea kupokea wanafunzi. Karibu.